Niambie, Queen Martha yuko wapi?
Huyo hapo nyuma yako.
Zebu yuko wapi?
Sikukufunza kazi ili uwe mpuuzi. Nilikufundisha kazi ili unitumikie mimi na sio utumikishwe na mapenzi.
Wewe umenifundisha chuki, roho mbaya na ukatili. Mapenzi yamenifundisha upendo, uvumilivu, amani na moyo safi. Hivyo nafikiri nimechagua njia iliyo sahihi.
Njia uliochagua wewe ina miba mikali mno na wewe uko mtupu. Hivyo ni ngumu kutoka, na hata ukifanikiwa kutoka ni kwa maumivu makali mno.
Sijali.
Okay, baada ya kusema hayo, nipatie kitambaa nikaendelee na mambo mengine.
Kitambaa sina.
Hivi unajua kuwa sijaja hapa kucheza? Nipatie iko kitambaa ama la nikichukue kinguvu, halafu nikusababishie maafa wewe na watu wako.
Sina kitambaa.
Okay, ngoja nije halafu uniambie mahali kilipo.
Kimbia!
Okay. I like this.
Halo mkuu.
Rudi huku upesi, umefanya uzembe ambao utakugharimu.
Uzembe gani mkuu?
Zebuu ameingia kwenye hichi chumba bila kuvaa hereni, hivyo hadi muda huu yuko sakafuni anapambania uhai wake.
Mkuu, mimi niko nakaribia kukipata hicho kitambaa. Acha nije nacho ili tumuue Zebuu moja kwa moja.
Kama bado hujapata hicho kitambaa, rudi ushughulikie ili tatizo upesi. Endapo Zebuu atafia humu bila wewe kupata kitambaa, basi kazi yako yote itakuwa bure. Utarudi kuwa mzee na sura yako itaharibika.
Damn, ah!
Hakuna chaguo lingine tena. Kumbuka, hakuna anaweza kuingia humu ndani na kutoka isipokuwa wewe. Hivyo rudi upesi uje urekebishe tatizo huku. Kisha kuhusu kitambaa, mwachie hiyo kazi Suraj.
Ah! Sawa mkuu.
Toba.
Suraj,
Naam mkuu.
umeniangusha mara zote, ila safari hii nataka unifurahishe.
Sawa mkuu.
Nakitaka kitambaa. Fanya vyovyote uwezavyo. Nakitaka kitambaa leo leo. Nataka nikamilishe misheni yangu.
Sawa mkuu. Na kuahidi kitambaa nakipata leo leo. Tena kwa jasho na damu. Na kama nitashindwa, basi nakuahidi hiki kichwa nakiweka rehani kiwe halali yako.
Good boy, good boy.
Mungu ni mwema kwa kweli. Ilibaki chupu chupu hivi nikamatwe. Hey, nipate kujipumzisha kidogo jamani. Toba.
Imekuwaje mkuu?
Uzembe wako ungesababisha maafa makubwa sana.
Tafadhali usiniite mimi mzembe. Ungekuwa wewe sio mzembe, muda huu ungekuwa unapambana. Lakini kwa uzembe wako leo hii upo hapa. Ona sasa, umeshindwa kumsaidia hata binti yako alivyokuwa anafurukuta hapa. Unajifanya mchunguzi sana wewe, si ndio? Leo ndo mwisho wako.
Kitambaa kiko wapi? Kiko wapi kitambaa?
Chagua. Unataka kufa pamoja na KP au kila mmoja ni muue kivyake? Halo?
Mkuu, kitambaa nimeshakipata na hawa wapuuzi wote wapo chini ya himaya yangu.
Safi sana kijana wangu, kazi nzuri. Niletee iko kitambaa upesi sana.
Sawa mkuu. Na hawa wapuuzi ni wafanyaje?
Oh, basi subiri, nakuja huko huko mimi mwenyewe. Nakuja kukichukua kitambaa, maana nataka nimuue KP kwa mikono yangu.
Sawa mkuu.
Okay, nakuja.
Dada, tafadhali dada, nakuomba usimdhuru KP. Tafadhali dadangu. Please dada, ni heri uniue mimi umwache KP aishi. Please, kuwa basi hata na huruma.
Huwa napenda kusikia maneno kama hayo kwa sababu najua nikienda kumuua itakuuma sana. Na maumivu yako ndo furaha yangu.
Zebuu ameingia kwenye hichi chumba bila kuvaa hereni, hivyo hadi muda huu yuko sakafuni anapambania uhai wake.
We ni nani? Baba!
Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP.
KP.
We ni nani? Baba!
Zebuu binti yangu.
Nyapuzi, mmenisumbua sana. Hatimaye leo mmenasa wenyewe kwenye mtego wa panya.
Mtego wa panya huwa una tabia kumrudia mtegaji endapo akiutega vibaya.
Kelele! Unajua naweza nikakuua hata sasa hivi.
Huwezi, kwa sababu wewe ni mbwa. Hapo nasubiri anayekufuga aje kukuamrisha nini cha kufanya.
Ah! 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 Ah!
Kaa hapo tumsubiri anayekufuga aje kukuamrisha nini cha kufanya.
Ah!
Amini unachokiona.
Sitaki kuamini. Kivipi yani? Ah!
Zebuu binti yangu.
How? Kumbe wewe ndo mkuu wa WAMANGUSHI. Unathubutuje kuniita binti yako hali ya kuwa ndo ulikuwa unaratibu mpango mzima wa mimi kuuawa? Unathubutuje kuniita binti yako hali ya kuwa 90% ya maisha yangu yameharibiwa na wewe?
Ni kweli sina namna ya kupinga wala kujitetea kwa kila shutuma utoayo dhidi yangu binti yangu.
No, mimi sio binti yako, mimi sio binti yako, mimi sio binti yako.
Sawa, naomba unipe nafasi nikuelezee nini kilitokea.
Nakusikiliza.
Keti chini.
We mbwa, ukiendelea kuchonga chonga nitaharibu mfumo mzima wa sura yako.
Wewe ndo mbwa na bosi wako huyo hapo nyuma ameshafika. Nenda kamuinamie umpe heshima.
Kuwa mtulivu kwa muda, nitakueleza kila kitu.
Ilikuwaje wewe ukawa kiongozi wa Wamangush?
Ni tamaa ya mali, binti yangu.
Kivipi?
Kama unavyojua, maisha yetu ya kijijini yalikuwa magumu sana, jambo ambalo lilinilazimu mimi niende kwa mganga kusaka utajiri. Hivyo basi nikapewa masharti ya kumuua mama yako. Nikafanya hivyo.
Wewe ndio ulimuua mama?
Hi my boy. Nimemisi zile momenti za mimi na wewe kukutana wawili kama hivi na kujadili mipango ya kazi. Ona sasa, leo hii tunakutana na kujadili ni nani nianze kumuua kati yako wewe na Zebuu.
Ndiyo, nilimuua mama yako ili kusudi nipate utajiri, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo, kwa sababu nilimpenda sana mama yako, na baada ya kumuua nilishindwa kufuatisha masharti yao kwa sababu ya msongo wa mawazo. Na ukiingia katika haya mambo kisha ukakosea masharti, basi ni lazima utapewa adhabu, na hakuna adhabu nyingine zaidi ya kifo. Ilitakiwa mimi na kizazi changu chote kiteketezwe na hawa mashetani, kwa sababu nilishaingia nao mkataba. Hivyo nikaomba kupunguziwa adhabu. Ndipo mganga akanikutanisha na huyo bibi. Bibi ambaye angeweza kunisaidia nisife wala kizazi changu kisipotee. Huyo bibi alikuwa na uwezo wa kunisaidia kizazi changu kisiteketezwe, lakini na yeye alikuwa anahitaji damu za wasichana waliobikra ili arudi kwa binti. Hivyo ili kulinda kizazi changu ikabidi nitafute namna ya huyo bibi kuwa anapata damu za mabinti. Ndipo hapo nikapata wazo la kuanzisha Wamangush ili niwapate vijana wenye tamaa za mali na mafanikio kama mimi, wawe wanatafuta wao damu. Wazo langu lilipokelewa, nikapewa uwezo wa kishetani, nikawa naratibu mpango mzima wa vijana kujiunga na Wamangush na kuwapandikiza vitu vya kishetani ili kusudi wakiwa wanabaka damu imfikie moja kwa moja huyo bibi, ili mimi niendelee kuishi na kulinda kizazi changu, jambo ambalo lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Na huyo bibi yupo wapi sasa?
Huyo bibi ni Sheila.
Mwisho wako unakaribia kunimaza.
Mwisho wangu mimi au wa kwako?
Mwisho wako wewe.
Sheila?
Ndiyo.
Na kwa nini leo hii uko hapa? Na ilikuwaje ukajifanya umefariki?
Mambo ya kishetani siku zote hayana mwisho. Baada ya kusababisha mabinti wengi wauawe, sasa ikafika zamu yangu. Ilitakiwa na wewe ubakwe na kuuawa, ila sikuwa tayari, jambo lililosababisha nipatiwe adhabu ya ugonjwa wa kupooza. Na kile kitendo cha Sheila kuja kuwa nesi kwenye ile hospitali ilikuwa ni kuja kunilazimisha nikubali kukutoa wewe sadaka, na nilipokataa ilibidi wanilete huku mafichoni kama adhabu, na kule ionekane kuwa nimekufa. Ndipo wakaanza programu ya kukuinda, kwa sababu wewe damu yako ni ya thamani. Ndio maana Sheila akiikosa anabadilika sura.
Na kwa nini hawakukuua baada ya wewe kukataa kunitoa mimi sadaka na badala yake wakakuleta huku mafichoni?
Kwa sababu mimi ndiye niliyeratibu system zote za vijana. Hivyo nikifa mimi hawataweza kuunganisha vijana wengine zaidi. Kwa hiyo tunategemeana, na ndio maana Queen Mother ananiita mimi mkuu, kwa sababu yeye ndiye anaongoza kikosi, lakini mimi ndiye nampa njia za kuwaendesha.
Na kwa nini nilikuwa nikikusikia ukiongea na Queen Mother kwa njia ya simu na kumtaka niue upesi?
Nilipokuwa hospitali kipindi kile ambacho wewe ulikuwa unakuja kuniletea chakula, ulikuwa ukinisimulia juu ya kijana kipofu uliyekutana naye.
Mimi niligundua kuwa huyo kijana ni Mmangushi na ni KP. Lakini pia nikagundua kuwa kuna chembechembe za mapenzi zimeibuka kati yenu. Hivyo nikataka yule kijana awe kama mlinzi wako. Kitu nilichokifanya ni kumshawishi Queen Mother tumuongeze nguvu yule kijana na awe mkuu wa vijana wote. Ndipo nilipomuongezea nguvu KP, huku nikijua kabisa kuwa umeshapendana naye, hivyo atakuwa msaada kwako. Na baada ya KP kusaliti, nimekuwa nikimuongezea nguvu kisirisiri bila Queen Mother kugundua. Na ndio maana hadi leo hii KP amekuwa akiwasumbua. Na ili kumfanya Queen Mother asigundue, nimekuwa nikijifanya kuwa niko upande wake. Nimekuwa nikijifanya kuwa nampa mipango ya kukuua wewe na KP. Lakini kiukweli mimi ndio naichelewesha. Na ndio maana hata mara zote alizokuwa amekukamata na kutaka kukuua, nimekuwa nikimpa maagizo kuwa asisubutu kukuua bila kukipata kitambaa. Lakini ukweli ni kwamba hata akikuua bila kupata kitambaa hakuna chochote kitakachotokea. Ila tizama, hata sasa ameshindwa kukua, ameondoka kufuata kitambaa. Nakupenda sana binti yangu.
Nakupenda pia baba yangu.
Nina imani wewe na KP mtaishinda hii vita.
Kwa hiyo endapo kama vijana wote wataacha kubaka na kuua mabinti, je, Sheila atarudi kuwa mzee kama ulivyo uhalisia wake?
Ndiyo, ila kwa sasa ni ngumu sana kurudi kwa bibi, kwa sababu tayari nimeshamuunganisha na vijana wengi ambao wanabaka na damu zinamfikia moja kwa moja.
Na vipi kama vijana wote watagairi kubaka? Je, atarudi kuwa mzee?
Ni vigumu vijana wote kugaili kwa sababu ya masharti tuliyoyaweka. Endapo kijana hatofanya hivyo ndani ya miezi 3, basi atakuwa mlemavu wa macho.
Kwa hiyo unamaanisha KP wangu atakuwa mlemavu wa macho? Baba, kwani hakuna namna nyingine unaweza kufanya KP asiwe mlemavu wa macho?
Binti yangu, hakuna ambacho naweza kufanya zaidi ya kumuongezea KP nguvu, na mara zote huwa anafanya hivyo, la sivyo angekuwa tayari ameshauawa.
Basi baba, tafadhali nakuomba umuongezee nguvu sasa hivi huko aliko, maana Queen Mother ndo kaelekea huko, sijui atakuwa katika hali gani.
Sawa, ninafanya hivyo.
Mkuu!
Dada, tafadhali dada, nakuomba usimdhuru KP. Tafadhali dadangu.
Shit! Suraj, nipatie kwa kitambaa. Wamalize hao wapuuzi wote. Mimi narudi kule mjengoni, kuna tatizo.
Sawa mkuu.
I like this game.
Kichwa kinakuuma?
Ndiyo baba, kinaniuma upande mmoja.
Ni kwa sababu umevaa heleni upande mmoja.
Oh.
KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP, KP.
KP, KP. Kichwa kinakuuma
Ndiyo baba, kinaniuma upande mmoja.
ni kwa sababu umevaa heleni upande mmoja.
Oh.
WAMANGUSHI, WAMANGUSHI.
Shit! Suraj, nipatie kwa kitambaa. Wamalize hao wapuuzi wote. Mimi narudi kule mjengoni, kuna tatizo.
Sawa mkuu.
I like this game.
Basi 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 kijana, tuachie na sisi tumfumue, maana ametutesa sana huyu.
Kizuri kula na nduguyo. Achie na sisi tumpasu.
Gonga hapa.
Nina imani wewe na KP mtaishinda hii vita.
Nataka nikusaidie pia na wewe baba, utoke kwenye haya mateso.
Ni ngumu sana binti yangu. Waneni walipata kusema kuwa majuto ni mjukuu, wakiwa na maana ya kwamba majuto huwa yanakuja mwishoni kabisa. Na pia walipata kusema samaki mkunje angali mbichi, akikauka akunjiki tena. Hivyo wacha mimi nijutie kwa kusema kuwa tamaa ya mali ndio imenifikisha hapa, ila kuhusu wewe kunisaidia ni ngumu sana. Kwa sasa unapaswa kuwa na mipango na mawazo ya kujisaidia wewe mwenyewe na kummaliza Queen Mother.
Sawa, nitammaliza Queen Mother, kisha nitakusaidia na wewe baba.
Sio rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu ili uweze kufanikiwa kummaliza Queen Mother unapaswa uanze kunimaliza mimi kwanza,
Kwa nini?
kwa sababu mimi ndiye ninayeratibu mipango yote ya Queen Mother.
Na vipi kama utagoma?
Haya ni mambo ya kishetani binti yangu, siwezi kugoma, nitayaratibu tu.
Nimekuelewa baba, ila nahisi sitoweza kukuua.
Basi hutoweza kumuua Queen Mother pia. Niue mimi kwanza. Hicho ndo kipimo cha kwanza cha ujasiri wako.
No baba, siwezi.
Usijali kuhusu mimi binti yangu. Mimi kama baba yako nimebariki swala la wewe kuniua mimi, na nitashukuru ukifanya hivyo, kwa sababu utakuwa umefikia nusu ya malengo yako, na pia utakuwa ni mwanzo mzuri wa kuiangamiza ngome ya Wamangushi. Kufikia hapo utakuwa umenisaidia sana binti yangu, kwa sababu nimechoka kuishi maisha haya ya mateso.
Okay, nitafanya hivyo.
Nitafurahi sana, na hata nikifika huko kuzimu nitakuwa mwenye furaha, kwa sababu binti yangu umefanikisha kuwashinda wa mashetani.
Sawa baba, nawezaje kumuua Queen Mother?
Uwezo wa kumuua Queen Mother unao, kwa sababu Tayari unayo eleni yake moja.
Hizi hereni zina maana gani?
Hizo eleni ndio huwa zinamuongezea nguvu Queen Mother, na ndio zinafanya hata mtu akitaka kumpiga mkono haufiki. Hivyo kwa sasa ukijikaza utaweza kupambana naye, kwa sababu yeye anayo eleni moja, hivyo ana nguvu nusu, na nusu iliyobaki ipo kwako. Na upande ambao utaweza kumpiga ni upande ambao hana eleni. Kamata hii.
Hiki ni nini?
Hicho ni kisu pekee ambacho kinaweza kumuua Queen Mother, na unapaswa umchome ubavuni upande ambao hana eleni, maana ukimchoma upande wenye eleni hatokufa. Na pia kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba hautakiwi kumuulia hapa,
Kwa nini baba?
kwa sababu hapa ni kwenye himaya yake, hivyo ni rahisi kupata msaada na kupona. Ila akiwa nje hapa hatopata msaada wowote ule. Hivyo fanya ufanyavyo, utoke hapa na ukamuue nje ya eneo hili.
Kwa hiyo baada ya kumuua kazi yote itakuwa imekwisha.
Bado inatakiwa uipate eleni yake moja iliyobaki, na baada ya kuipata unatakiwa uzichome moto eleni zote mbili, kwa sababu hizo eleni ndo zina ushetani. Kwa hiyo zikiwepo, mtu mwingine anaweza kuzivaa na kuendeleza ushetani.
Nimekuelewa baba.
Ila una kazi nzito sana binti yangu, mpaka kufanikiwa kumpokonya eleni iliyobaki na kummaliza Queen Mother. Sio kazi nyepesi hata kidogo. Ni kazi ambayo inahitaji ushirikiano, kwa sababu hata yeye atakuwa anahitaji hiyo eleni moja iliyokuwepo kwako ili arudishe nguvu zake. Hivyo hii vita haiwezi kuwa nyepesi.
Najua baba, hakukuwahi kuwa na vita nyepesi.
Mzee mwenzangu, unaonaje tumpe adhabu gani huyu?
Huyu tumpe adhabu ya kurukaruka kichura au kuita mvua.
Hapana, hapana. Hizo ni adhabu za kitoto sana, na ndio maana zinatolewa shuleni kwa watoto wa darasa la pili. Hili limeshakuwa jitu zima, hivyo tulipe adhabu kulingana na umri wake.
Sema sasa tumpe adhabu gani?
Anatakiwa ale majani ya huu mti wote, alafu kitumbo kikiwamba tunakipiga kama ngoma.
Hapana. Hicho cha mtoto. Bora tumwambie hata azoe.
Suraji. Niambie Queen Mother ameenda area gani kabla sijachukua maamuzi ya mwisho dhidi yako.
Ameenda area ya bibi yako.
Okay. Diboz, naomba nipatie hicho kidumu.
Nikikiwasha na kukiachia hiki kiberiti, huo ndo utakuwa mwisho wako. Okay. Dibozi na mzee Likoma, sogeeni pembeni.
Kifutu. Sogee pembeni, maana moto haumpendezi mtu.
Kwa kweli tusije tukarukia rukia na vimafuta mafuta hapa, maana ile ngozi ya goti ikiwaka huwa ina vimafuta vinaruka shwa shwa.
Rafiki yangu, leo nakuua kifo cha kinyama.
Nasema.
Anasema.
Area 1.5.
Kumbe muoga. Usiogope kufa kwa sababu utakufa tu. Ngoja kwanza nikamshughulikie huyo mkuu wako. Mfungeni kamba huyo.
Ah, we mzee. Shika ikamba. Panda kule juu ufunge ikamba ili tumfunge kitanzi kama saa ile.
Panda wewe.
Sasa mimi nitapandaje uone kuwa nimevaa msuli?
Kwani wewe uone mimi nimevaa sendo ambazo zinateleza?
Sasa kama viatu vinateleza ulivinunua vya kazi gani? Basi uvua upande vipi peku. Haya, tufunge mjadala. Vua viatu vyako upande pekupeku.
Ah. Nipande pekupeku kwani mimi bata? Panda wewe sasa kama unaona ni rahisi.
Mzee Likoma, panda ukafunge wewe. Mimi ndo nitabeba jukumu la kuinua huyu mpuzi hapa.
Basi nakutakia kila laheri katika mapambano haya mazito, na kama mkifanikiwa kumaliza salama, basi nitafurahi kama ukiolewa na KP, maana ana upendo wa dhati na wewe.
Nakuahidi baba, itakuwa kama ulivyotaka.
Asante binti yangu.
Lakini baba, kwani hakuna njia nyingine yoyote ya kufanya KP asiwe mlemavu wa macho?
Ipo moja, japokuwa ni 50 kwa 50, inaweza ikafanya kazi au isifanye.
Ipi hiyo?
Kichwa kinakuuma eh?
Mkuu, nini kinaendelea?
Ni uzembe wako umesababisha mpaka huyu binti kaingia tena humu.
Okay, leo uzembe wangu utakuwa umezaa matunda.
Unamaanisha nini?
Nimekipata kitambaa na huyu mpuuzi amezima hapa. Kwa hiyo sina muda wa kupoteza, namuua hapa hapa.
Leo ndio mwisho wenu. Nataka huyo mpuzi KP akija hapa ajutie kwa nini aliniacha bila kuniua.
Weka tena. Weka tena. Umejua kunipa raha we kijana.
Subiri kwanza, usimuue.
Nisubiri nini mkuu? Sina muda wa kupoteza. Ulisema nisimuue kabla sijakipata kitambaa. Nimeshakipata kitambaa, halafu bado unaniambia nisubiri. Nisubiri nini tena?
Subiri kwanza, usimuue, kwa sababu yeye ndo anapaswa kukuua wewe.
What?
KP na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
KP, KP, Zebuu, Zebuu, KP, KP.
KP, KP, Zebuu, Zebuu, KP.
Subiri kwanza, usimuue.
Nisubiri nini mkuu? Sina muda wa kupoteza. Ulisema nisimuue kabla sijakipata kitambaa. Nimeshakipata kitambaa, halafu bado unaniambia nisubiri. Nisubiri nini tena?
Subiri kwanza, usimuue, kwa sababu yeye ndo anapaswa kukuua wewe.
What?
WAMANGUSHI, WAMANGUSHI.
Okay. Inauma eh? Tuendelee. We mzee, umechanganyikiwa? Kitambaa hiki hapa nimeshakipata. Kwa nini unaniambia mambo ya ajabu?
Hiko kitambaa hakina maana yoyote. Ni kitambaa kama kitambaa kingine, wala hakina msaada wowote kwako.
Kwa hiyo unamaanisha siku zote hizo nilikuwa nikikitafuta kitambaa for nothing?
Hakika.
I don't like this game. Ina maana leo hii unajifanya uko upande wa binti yako, si ndio?
Sio leo tu, siku zote.
Bali rudisha akili zako mkuu. Kumbuka tunatakiwa tuangamize kizazi chote cha sasa ili tutengeneze kizazi chetu cha Wamangushi, na pia wakuu wametupa baraka juu ya hilo. Kwa nini leo hii wewe unataka kwenda kinyume na mipango yetu?
Sijawahi kwenda sawa na mipango yenu.
Acha kuongea kishujaa kana kwamba ulilazimishwa, ili hali tamaa zako za kutaka mali ndo zimekufikisha hapa leo.
Hata wewe ni tamaa yako ya kutaka kuendelea kuwa kijana na kutokuzeeka ndio imekufikisha hapa leo hii. Hivyo tukiziacha hizi tamaa, tunaiacha dunia ikiwa salama.
Kelele! Sasa nakwambia hivi, kufa hufi, ila cha moto sasa utakiona. Utaendelea kukaa humu mafichoni na utaendelea kufanya kazi zetu kama kawaida, hata kama hutaki, hata kwa kulazimishwa, by power, by force.
Nimemuua.
Hapana, amezimia tu. Mangush hawezi kuuliwa kikawaida. Ndio maana nimekupatia hicho kisu. Hicho ni kisu maalum cha kuwaulia Wamangush.
Basi tena baba kishakufa huyo.
Baba, migongo yote hiyo kama unaua nyoka. Huyu kashatangulia tayari ahela madukani.
Achana naye huyo. Hapo alipo ni marehemu. Kilichobaki tu ni kuzika na kuandika historia yake kwa ufupi ambayo itasomeka. Marehemu alizaliwa, akajiunga na Wamangush, akajifanya na nguvu sana, akapigwa vigongo viwili vitatu, akafa.
Usisahau pia alijifanya ana hasira sana, kumbe ni Hamisa Mobetto.
Au Chimami. We, njoo uanze kunifungulia mimi. Manake hali nishakuwa mbaya hapa. Naona mafuta yameanza kushuka mpaka huku kwenye kijiji. Na kukishawaka moto huku ndo basi tena kusha habari yangu. We, njoo nifungulie. Njoo nifungulie bana.
We Kifutu nawe, si utulie bwana. Napenda kujipa usupesho tu. Na usupesho wenyewe huu. Mfupi kama kizibo cha kalamu.
Nifungulie, achana na.
We Kifutu, si utulie tufunguliwe wote.
Msijali wazee wangu.
Hilo ulijidai wewe ni mbabe sana.
Delele. Palala.
Leo umepigwa na kijana mdogo.
Bembe.
Aibu imekupata.
Delele.
Kiko wapi sasa ulichokuwa ukijidai nacho?
Delele. Be.
Je, ungepambana na mimi sasa, kilema ungekipata. Pwalalala, pwalalala, pwalalala.
Palalampa, palalampa, palalampa.
Pam, palalam, pam,
Pa, palalampa,
Haya sasa wazee wangu,
palalam.
palalampa.
tuondokeni.
Let's go.
Zebuu binti yangu,
Abe baba.
pole kwa kazi nzito.
Asante baba. Nini kinafuata kwa sasa?
Nenda kamtoe ile hereni moja, kisha ukazichome moto, na baada ya hapo huyo hatoamka tena.
Hereni Ana.
Hana
Ndiyo.
Njoo. Sasa itakuwa kaeka wapi?
Au itakuwa imeanguka.
Hapana, sio rahisi. Anajua anachokifanya. Kwa sasa unatakiwa kuondoka, kwa sababu muda huu Anakusanya nguvu. Akiamka hapo anaweza kukuzuru.
Au nikamuulie pale pale.
Kumbuka nimekwambia kuwa hautakiwi kumuulia hapa. Wewe ondoka tu na hiyo eleni. Yeye atakuja kukutafuta ili achukue eleni yake. Hivyo kama mtakuwa mmejipanga vizuri, mnaweza kuweka mikakati ya kummaliza, kwa sababu nimeshakupatia silaha, japokuwa sio rahisi kama mnavyoweza kuzania.
Sawa baba. Shit! KP, basi inatosha.
Niache nimuue Zebuu.
Huwezi kumuua, unajichosha tu. Kisu cha kumuulia ninacho mimi.
Okay, nafasi ndio hii Zebuu. Nipatie nimuue.
Hapana, hatutakiwi kumuulia hapa.
Wewe umejuaje yote haya? Wewe ni nani?
Yule ni babangu KP.
Baba yako? Amefuata nini hapa?
Ni story ndefu mpenzi, siwezi kukuelezea. Cha kufanya tuondoke kwanza kwenye ile eneo. Sawa?
Sawa.
I miss you.
I miss you. So, tunaondoka na baba.
Hapana.
Nendeni mkajiandae vijana wangu, kwa maana vita inayokuja mbele yenu ni kubwa kuliko iliyoisha. Hakikisheni kwamba mnaitunza hiyo eleni isirudi mikononi mwa adui. Na pia jitahidini muipate eleni moja iliyobaki, kisha msichome moto. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmefanikiwa.
Baby, nisubiri.
Yes.
Asante kwa yote baba. Asante kwa kunizaa, asante kwa kunilea, asante kwa kunipigania katika nyakati zote ambazo nilikuwa sijui. Mpaka sasa natambua kuwa wewe ni msaada kwangu. Asante pia kwa kumpambania KP na kumridhia wewe mkweo. Natamani uendelee kuishi baba, ila wewe ni kiungo muhimu sana upande wa maadui. Na wewe ndo unaratibu system zote za Wamangush. Hivyo uwepo wako wewe ni uwepo wa vizazi vya Wamangush. Na mimi nia yangu ni kuiangamiza Wamangush. Nakupenda sana baba, ila Sina budi kuchukua uamuzi huu.
Kwa nini umemuua baba?
Kwa sababu anastahili kufa.
Baby, tuondoke, huyo mshenzi anaamka.
Hiki ndio kisu pekee kinachoweza kumuua yeye pamoja na WAMANGUSHI wote. Vipi?
Kama WAMANGUSHI hawawezi kuuliwa na kitu chingine cha aina yoyote isipokuwa hiki kisu, basi wale wazee kule watakuwa kwenye wakati mgumu sana.
Hey!
Kwani uliwacha na yule Suraj?
Ndio.
Mungu wangu.
Nahisi anaweza kuwafanya kitu kibaya. Tujaribu kuwahi tuone kama tunaweza kusaidia kitu chochote. Okay.
Mkuu, I don't like this game. Ah! KP, Zebu, mtajuta.
Kwani uliwacha na yule Suraj?
Ndio.
Mungu wangu.
Nahisi anaweza kuwafanya kitu kibaya. Tujaribu kuwahi tuone kama tunaweza kusaidia kitu chochote. Okay.
Mkuu, I don't like this game. Ah! KP, Zebu, mtajuta.
WAMANGUSHI, WAMANGUSHI.
Umekufa kifo cha kipumbavu sana. Najua kizazi cha Wamangushi hakitaendelea tena, ila kisasi nitakachoenda kukilipa kwa huyo binti yako Zebuu na mwenzake KP, watajuta kunifahamu. Tena watajuta katika kipindi chao chote cha maisha yao.
Du, baba, kuna watu wana roho kama za paka.
Tuna paka shume.
Yaani migongo yote ile mtu hajafa.
Na tena alivyoamka, utazani alikuwa anakunywa.
Tena kakundo na binti mrembo.
Nyie salini sala zenu za mwisho.
Nyie, nyalini nyanya nyanya nyanya. Umesahau kila kipondo nilichokupa eh?
And his name is John C.
Wazee wangu, tukimbieni, huyu mtu atania hata kidogo.
Kwa kweli, tuleni chocho.
Tumechoka. Tumechoka.
Hamwezi kukimbia kifo.
Vipi?
Nimechoka.
Inatakiwa tuwahi mpenzi.
Ni kweli mpenzi, lakini nimechoka.
Hamwezi kukimbia kifo. Leo ndo mwisho wenu.
Usitutishe wewe.
Nini kinaendelea?
Ilikuwa ni lazima itokee.
Unamaanisha nini?
Baba aliniambia kuwa.
Ni lazima uniue binti yangu, na utakaponiua kizazi cha Wamangushi hakitaendelea na Wamangushi wote watapata laana ya kuharibika sura zao.
Unamaanisha hadi KP ataharibika sura?
Ndiyo,
Basi baba, ni heri wasiipate hiyo laana.
hiyo laana ni automatiki, lazima iwakumbe, ila usijali kuhusu KP. Kamata hii binti yangu. Mimi nikishakufa baada ya masaa kadhaa, hiyo laana itawakumba Wamangushi wote. Kwa hiyo itakupasa umpake KP hayo mafuta usoni kwake na laana itamwepuka. Hivyo hakikisha unaniua kabla hujatoka humu ndani.
Kwa hiyo hawa mangushi wengine watabaki kuwa na laana hivyo hivyo mpaka siku zao za mwisho.
Kama utaendelea kuitunza hiyo hereni, basi watabaki hivyo hivyo, ila kama itarudi tena mikononi mwa Queen Mother, basi nguvu zake zitarudi na ataweza kufuta hiyo laana.
Nimekuelewa baba.
Inatakiwa uwe makini sana, maana pindi wanabadilika sura huwa wanabadilika na roho na wanakuwa na nguvu maradufu, hivyo athari zao huwa ni kubwa.
Nimekuelewa baba.
Kwa hiyo kama wakipata hiyo laana wanakuwa na nguvu zaidi. Basi hivi tunavyozungumza, mzee Likoma pamoja na mzee Dibozi watakuwa kwenye hatari kubwa mno.
Ndiyo mpenzi.
Basi twende tujaribu kuwahi mpenzi.
Ukisikia kufa kujiona ndo huku sasa.
Si zombi hili.
Vampire hili.
Wazee wangu, kimbieni. Huyu niachieni mimi.
Vipi?
Niliwacha hapa.
Sasa watakuwa wameelekea wapi?
Sina idea. Nyayo zao inaonyesha wameelekea upande huu. Hem, twende hivi.
Sasa tutakuachaje peke yako hapa?
Nimesema kimbieni!
Kifupi.
Kisai! Unajisikiaje?
Najisikia baridi.
Utapona, sawa eh?
Mimi siwezi kupona Zebu.
No, usiseme hivyo. Maneno yanaumba, inatakiwa ujinenee mema.
Hapana, mimi siwezi kupona Zebu. Nakufa.
KP!
Basi natosha, baby, okay?
Safi sana wapendanao. Bila kupoteza muda, nataka tufanye mabadilishano.
Mabadilishano gani?
Nipatieni hereni yangu kisha niwapatie hao watu wenu.
Warifu kama tukataa hiyo ofa yako.
Ni rahisi tu. Nawaua kwanza hao wapendwa wenu, kisha nakuja kuwaua na nyie, nachukua hereni yangu kinguvu. Simple tu.
Okay, waache hao. Njoo chukue eleni yako.
Mimi sio mpumbavu kiasi hiko. Vua hereni yangu kisha unirushie hapa. Mimi sina muda wa kupoteza. Na hesabu 1 mpaka 3. Msiporusha hiyo hereni, naua mmoja baada ya mwingine. 1, 2, 3. Ninaposema sina muda wa kupoteza, huwa namaanisha. Nipatieni hiyo hereni kabla sijamuua na huyu.
Moja, mbili.
KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
KP, KP, Zebuu, Zebuu, KP, KP, Zebuu, Zebuu.
KP, KP, Zebuu, Zebuu, KP, KP, Zebuu, Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
Ninaposema sina muda wa kupoteza huwa namaanisha. Moja, mbili,
Subiri. Basi usimuue, tunakupatia hereni yako.
I like this game.
Hakikisheni kwamba mnaitunza hiyo hereni isirudi mikononi mwa adui.
Hiki ndio kisu pekee kinachoweza kumuua yeye pamoja na WAMANGUSHI wote.
Zebuu, njoo.
Dibozi. Dibozi amka. Dibozi amka, nitaenda na nani mimi kwenye kamnyweso? Dibozi. Amka twende kwa mara ya mwisho. Dibozi. Dibozi. Amka, safari hii nitakuachia mama muuza, ni wa kwako baba, amka.
Msisikitike wapendwa wangu, kwa maana Dibozi amekufa kishujaa, amekufa akipambania amani ya watu wengine.
Kwa nini lakini? Si bora ningekufa hata mimi.
Hapana, usiseme hivyo mzee Likoma, okay?
Sasa mimi nitabaki na nani? Sina rafiki mwingine zaidi yake.
Sisi hapa, mimi na Zebuu ni marafiki zako wapya kuanzia sasa. Okay?
Hapana, nyie muda mwingi mko bize. Mimi Dibozi ndo nilikuwa naye muda wote.
Usijali. Kuanzia sasa tutakuwa na wewe muda wote kwa sababu kazi iliyokuwa inatufanya tuwe bize tumekwisha imaliza.
Kazi bado hamjamaliza.
Baby, mbona hajafa?
Kwa sababu umemchoma upande ambao amevaa hereni.
Kamata hii. Hicho ni kisu pekee ambacho kinaweza kumuua Queen Mother. Na unapaswa umchome ubavuni upande ambao hana heleni. Maana ukimchoma upande wenye heleni hatokufa.
Ilitakiwa umchome kwenye upande ambao hajavaa hereni.
Wait, wait, wait kijana wangu. Mbona una haraka? Unaiona hii? Nadhani unaifahamu na unaijua shughuli yake vizuri.
Baby, ni nini ile?
Ni kemikali yenye mlipuko mkali mno.
Sio mkali tu. Mwambie pia moto wake ukimchoma mtu anabaki majivu. Tupa hicho kisu chini. Safi. Sasa mimi naondoka. Atakaye jaribu kunisogelea nawasha kiberiti nalipuka naye.
No KP. Kama ni hivyo mwache tu aondoke zake.
Zebuu, kuna hatari kubwa sana endapo ataondoka mzima katika eneo hili. Kumbuka heleni zote mbili anazo. Tunazaliwa mara moja, tunakufa mara moja.
Unataka kumaanisha nini KP?
Acha nikafe naye.
Hapana KP.
Hakuna namna nyingine Zebuu isipokuwa kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Naamini jina langu litakumbukwa vizazi na vizazi.
Hustahili kufa KP. Hakuna sababu ya mapambano yote haya kama mwisho yake ni kifo. Mimi siwezi kuishi peke yangu bila wewe, na kama ukifa basi nipasa na mimi nife.
Zebuu, nielewe.
Chukua kisu twende wote. Kama ni huo mlipuko, ni heri tuue sote, au niache mimi niende nilipuke naye. Siwezi kushuhudia wewe ukifa alafu mimi nibaki peke yangu.
I like this game. No. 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 No!
We did it.
Yes, we did.
Dibozi rafiki yangu, Mama Muza nakukumbuka sana, na lile deni ambalo alikuwa akikudai tayari nimeshakulipia. Na vijana wako KP na Zebuu kwa sasa wanaishi kwenye nyumba yako kama ulivyokuwa ukitamani. Na mwisho, baada ya mambo yote haya, nimekuletea kamnyweso rafiki yangu tuweze kupiga kidogo. Kunywa na wewe hata kidogo rafiki yangu. Unaisikiaje hiyo?
Vipi, mbona una furaha?
Baby, yani huwezi kuamini, nimetoka kliniki kupima, ni mapacha.
Wow, kweli?
Ndiyo baby, kadi hili hapa, tizama. Angalia mpenzi wangu. KP,
Naam.
unaona nini?
Naona kiza. Zebuu, mbona umetengeneza sura ya huzuni? Unataka watoto wangu wakizaliwa wao wamenuna eh?
Hapana, sihuzuniki tena. Nakupenda.
Nakupenda pia, ila jiandae, maana kwa sasa upendo wangu nitauhamishia kwa hawa watoto wangu mapacha.
Haina shida, ukiwapenda wao ni furaha kwangu.
Ehe, aniambie, unatamani watoto wetu wakizaliwa tuwape majina gani?
Mmoja ataitwa Dibozi na mwingine tutamuita Kisai.
Yeah, Dibozi na Kisai is back.
Yeah!
I think we wanna party.
Yeah! Yes, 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 yeah!
Yes, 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 yeah.